Jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama Swahili TV, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, bal maamkizi ya Waislamu ulimwenguni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Siku moja shekhe mmoja alipata kupigiwa simu na mama mmoja akimshtakia kwamba watoto wangu ni wazito sana kuamka kusali sala ya alfajiri. Shekhe huyo akawa ni mwenye kumuuliza huyu mama, je, tujaalie kwamba katika chumba kile ambacho wanaolala watoto wako ukitibuka moto utafanya nini? Yule mama akasema, bila shaka nitafanya mbinu zote ili nihakikishe kwamba watoto wangu wameokoka, bal hata kama itabidi niwavute miguu yao ili niwaokoe, basi nitafanya hivyo. Shehe akamwambia, umeweza kuwaokoa watoto wako na moto wa duniani, huwezi kuwaokoa na moto wa Jahannam. Bila shaka hiki kisa kitakuwa ni mihwari ya kipindi chetu cha leo, lakini pia tuna mgeni ambaye anatufanyia tashrifa na takrima kubwa kabisa, mtamjua. Lakini pia baada ya mapumziko yako usiache remote control, baki na channel yako unaipenda, channel Istiqama, ambayo itakuletea mazuri baada ya kidogo.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena mpendwa mtazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni. Nafikiri labda umepata hamu kubwa ya kumjua ni nani mgeni wetu ambaye atakayezungumzia swala zima la malezi ya watoto. Si mwingine bali ndugu yetu mpendwa kabisa ambaye nampenda kwa ajili ya Allah, ndugu yangu Nasr ibn Mas'ud ibn Rashid Al-Ghaith. Assalamu alaykum Sheikh.
Barakallahu fik wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Sheikh, alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah.
Mzima inshallah. Barakallahu ta'ala fi.
Allah ibarak fik.
Labda nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala ashrafi khalqillahi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka akhui Nasr, tunapozungumzia malezi ya watoto katika Uislamu, Qur'ani imeyazungumza vizuri na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile imekuja imeyasisitiza sana. Bila shaka Waislamu leo watapoweza kuwalea watoto wao malezi mema ambayo yanayokwenda sawasawa na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutapata vizazi ambavyo vitaweza kuutangaza vizuri Uislamu, kuhami sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui hili jambo la leo utalianzia wapi akhui Nasr, barakallahu ta'ala fikum.
Alayhi salam. Bad'an dhi bad', rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na nimeanzia hapo tunataka kuanzia, napotaka kuanzia
Naam. Ndio.
Qur'ani ndo mwelekeo ya Muislamu na desturi ya Islam kufatana na sunna nabawiya sharifa as-sati'a al-wadhiha al-yaqin biha, kwa yaqin.
Naam. Bila shaka. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo desturi hii kaiomba Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyojua sote, na kamwombea Bani Adam ile kuifata, na hamna desturi nzuri na desturi inomfaa Bani Adam zaidi ya hiyo.
Bila shaka. Allahu akbar.
Naam,
Ni kama cheti cha dawa cha maradhi yake yote ya duniani na akhera, kama vile kama ataifata na atafata maagizo yake na atakaa mbali na makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ame.
naam, bila shaka, bila shaka, bila.
Kwa hivyo tunasema kwamba Qur'ani na Sunna zipo wazi kabisa. Lakini tunapozungumzia katika upande wa malezi ya kumlea mtoto, akhi Nasr.
Kwa upande wa malezi kama kisa uliotaja ulivyoanzia programu yako Almubarak biidhnillah,
Amin.
kila wazee wanatamania kheri watoto wao bila shaka, na wanataka kuwaokoa, wanataka kuwaokoa kutoka maradhi duniani, musiba duniani, chochote kile, na bila shaka itakuwa na akhira hivyo hivyo, wanataka kuokoa toka nar wal iyadhu billah.
Bila shaka. Naam. Bila shaka. Naam. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo Ni kuna maslak moja, njia moja, la thani la hakina cha pili.
Njia moja.
Ni hiyo maslak moja, ni kufata manhaj alquran, maelekeo yanatokana na tarbia na malezi ya Quran na sunna nabawiya sharifa.
Mashallah taala. Ndio. Allahumma salli wa sallim ala nabi.
Haya ndo njia, tariq alkhalas.
Ina maana kama vile Akhi Nasr unataka kumwelekeza mlezi hasa au kila anayesimamia vizazi aisome Qur'ani hasa katika upande wa malezi, kwa sababu Qur'ani ni kisima ambacho kinampa kila anayetaka haja yake ili aweze kukaa vizuri, kuimarisha maisha yake, maisha ya watoto wake, maisha ya jamii.
Bila shaka,
Kwa hivyo kama unamwambia mlezi ya kwamba anapotaka kumlea binti basi atapata katika sunna namna gani kumlea binti, anapotaka kumlea mtoto wa kiume atapata vipi kumlea mtoto wake wa kiume.
bila shaka,
Ndio.
bila shaka, bila shaka unaanzia tasis ya foundation.
Misingi kwanza.
Naam, misingi yawe misingi mizuri na misingi yaliokuwa yana imara na nguzo zake ni nguzo madhubuti, ipate ile kuendelea bila kupinda wala kuporomoka.
Imara. Madhubuti, naam. Ndio. Allahu akbar, ndio.
Kwa hiyo misingi ni asasi, na hii misingi unaanzia wazee wenyewe. Asipopata mzee mwenyewe misingi nzuri na taasisi nzuri, akajirekebisha kwenye mwelekeo nzuri, kwa hiyo hatoweza, faqid shay la yu'ti, mwenyewe hana hawezi kutoa.
La shak. Naam, la shak, ndio.
Kwa hiyo hata zaka yani saqat, yani haiko katika haijalazimisha fakir na miskini.
Haijamlazimu mtu. Naam, la shak, ndio. Naam.
Kwa hiyo hana, hawezi kutoa hizo zaka, lakini mwenye pesa ndo anaweza kutoa zaka, au fardh juu yake ni kutoa zaka lazima.
La shak. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usipokuwa unayo taasisi nzuri, hutoweza kumweka mtoto wako kwenye maelekeo iliyokuwa sawasawa na thabit na ina taasisi nzuri.
Bila shaka. Na bila shaka unajua kama wanavyosema Waswahili, Akhi Nasr, kuzaa ni rahisi lakini kulea ndio mtihani.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka, na si mtu tu, lakini hatufananishi na watu na wanyama, lakini hii ndo sunnat al-kaun.
Kuzaa kila anayezaa anazaa, kila mtu anaweza kuzaa, lakini
Hata wanyama wanazaa, lakini walaqad karramna bani adam, takrim kwa hiyo Qur'an.
Naam. Tumemkirimu mwanadamu. Naam. Wamemkirimu kwa akili.
Naam, amemkirimu kwa akili, kumayiz, kufata manhaj na manhaj aliombwa kuyafata.
Bila shaka. Yani ameweza kumfanya huyu mwanadamu apambanue hili la kheri alifati na hili la shari aliache.
Naam, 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 naam. Alhalalu bayin walharamu bayin.
Naam. Kwa hiyo halali iko dhahir shair na vile vile halali na haramu iko dhahir.
Naam, naam. Wuduh ash-shams.
Naam.
Naam.
Qur'ani imetilia maanani sana swala la kulea watoto, Akhi Nasr. Labda tungepata kama dalili zipo wazi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dalili nyingi toka Qur'an na Sunna Nabawiya Sharifa, na katika hizo aya wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, aya inakuambia yani ni malezi na kuwafundisha ahl baitak wa familia yako bisala wastabir alayha.
Allahu akbar. Aha.
Kuna sabr, kuna jihad nafs, kuna kusubiri, kuna kuendelea, istimraria, kuvumilia, kustahimili.
Naam. Kuvumilia. Allahu akbar, Allahu akbar.
Inna Allaha ma'a sabirin.
Allahu akbar.
Usipofanya subra hutopata resulti iliyokuwa unategemea wala resulti nzuri.
Allahu akbar. Ina maana mtu kama anavyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza machafu na maovu.
Naam, naam, naam.
Ina maana mtu kama atawalea watoto wake katika kuipenda ibada ya sala, kuienzi ibada ya sala, kujisubirisha nafsi zao katika ibada nzima ya sala, basi sala hii kama wataisali kisawa sawa itawapelekea kuwakataza machafu na maovu.
Bila shak, manake hii aya muhkama na ina wuduh kabisa na haina shak.
Allahu akbar.
Kwa hiyo wanasema alarifin na baadhi alulama fi tafsiri alaya, katika tafsiri aya hiyo, ukijihisi wewe huko katika
Matatizo.
maelekeo iliyokuwa sawasawa, basi ujirakibishe kwenye sala yako.
Ikiwa mambo yako hayaendi sawa, basi irekebishe, ione sala yako, rudia katika sala yako, yaima utakuta ina kasoro.
Naam, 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 naam. Ingine kuna khalal, ujiraje, utizame sala zako, kuna kitu kimekosana kwenye sala ili upate kujirakibisha, manake katika nguzo za Islam ni sala maruf imaduddin.
Naam.
Kwa hiyo inataka mtu uanzie kama tulivyotaja, ni taasisi nzuri upate kuendelea. Yani hicho kitu hakina haraka zaidi ya kuwa kupata umadhubuti wa taasisi.
Allahu akbar.
Naam,
Ina maana mwanzo kabisa kama vile unavyotaka kutuambia sisi wazazi, akhi Nasr, ya kwamba tulizingatie sana swala la ibada ya sala.
naam, bila shaka.
Ina maana bila shaka sala hii itamwongoza mtoto katika maelekeo mazuri.
Naam, na hapo naongeza katika dalil min al-Quran was Sunna, kama Mtume alayhi salatu wassalam
Tafadhali. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
ametutuma tuwatume watoto wetu kuwafundisha fi al-umr as-sabi'a wadrubuhum bi'ashr.
Allahu akbar. Alayha al-ashr bi'ash. Naam.
Kwa hiyo inakuwa ile yale malezi tukiyafata vile tulivyoambiwa katika Qur'an na Sunna, hapo ndio unatoka na result unayotegemea na ndio unavyotakiwa
Anasema kitabu cha fulani kinafundisha malezi vizuri zaidi ya Mtume.
zaidi. Wezi si hatupingi vitabu. Dini ya Kiislamu inaheshimu ilmu sana, min daraja alula alilm walulama, katika daraja kubwa sana, maqam alawwal.
Wasa. Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam. Alhikma dhalatu almu'min fa inma wajada fahuwa ahaqqu biha.
Naam, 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 bila shak. Na hii dini kila kitu inarudia ilmu na ilmu na ilmu inavyoendelea na dini inaendelea, inatuwasa na inakuwa inachukua ilmu na inaipa haki yake na maulama na makana yake.
Naam. Allahu akbar. Ndiyo. Allahu akbar.
Kwa hiyo haipingani kabisa na ilmu ya kisasa, lakini ayo ilmu iwe mustamad, iwe inachukuliwa toka Alquran wa Sunna. Maanake asas, turudi tena katika taasisi, na ndio yani unaweza kusema kipindi hichi ni kitu muhimu sana, ni taasisi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ndiyo.
Unarudia chochote kinatokea, unairudia Quran na Sunna, chochote kinatokea.
Allahu akbar. Ndio maana
Kwa hiyo ikija hiyo ilmu ikapingana nayo na Qur'ani na Sunna, ujue ya ilmu ina khalal.
Qur'ani, ndio maana wakasema wanaosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema allimu auladakum alqur'ana, wafunzeni watoto wenu Qur'an, fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allam min ilmi llahi huwa, elimu ya kwanza katika elimu ya Mwenyezi Mungu ambaye anatakiwa afunzwe huyu mtoto ni Qur'ani.
Naam, naam, bila shaka,
Kwa sababu Qur'ani kama wanavyosema wanaotafsiri hadithi hii, Qur'ani akishajifundisha kuanzia mwanzo atajizuia utapeli wakati kazi yake, ataenda kazini katika wakati wake, atamtii mzazi wake, atatii serikali, atakuwa msafi wa nguo, msafi wa jamii.
bila shaka. Naam, subhana subhana subhana.
Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ndio msingi, kanuni na
Kuheshimu kanun, kuheshimu kanun na kuifata kanun inakuwa nabi min ad-din, yani uzazi wa dini ni taasisi yake ni kuheshimu kanuni na wenye nchi na wangozi, unakuwa unafata sharia.
Bila shaka. Na ndio.
Umefahamu sharia hata za kidunia hata za kinchi, madhal tunarudi tena hazipingani na kitabu na sunna.
Naam. Allahu akbar.
Naam,
Akhi Nasr, bila shaka mitume ambao ni labda katika watu ni watu wa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewachagua wakawa wao ndio mitume wake.
naam, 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 naam,
Kwa hivyo akawatumia wahi, ikawa anawasemesha kupitia wahi wake.
naam, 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 naam,
Ina maana vile vile wao walikuwa hawakusema kwa sababu sisi ni mitume tutapata watoto wema moja kwa moja, bali waliendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kabisa. Naam, na hiyo ina tikrari nyingi sana kwenye Qur'an sana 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 sana, tena biilhah tunasema
Naam. Zimejirudia aya nyingi katika Qur'an. Allahu akbar. Sio kana kwamba mtume anasema nitaomba mara moja tu, mara baada ya mara.
La la la, naam, Nabii Ibrahim alayhi salam wa Nabii Musa alayhi salam
Yaqub alayhi naam.
wa Nabii Yaqub alayhi salam, hizi zote mithali na kuna vingine wao yani imetajwa kwenye Qur'ani biilhah, biilhah.
Dhurriyatan saliha. Naam.
Naam, naam.
Allahumma ij'alni muqima salata wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua.
Allahu Allahu akbar.
Kwa hiyo anaomba Mungu na anajiombea mwenyewe na dhuria yake, ahl beito,
Kizazi chake.
Kwa hiyo kizazi chake. Kwa hiyo ni muhimu sana dua ya wazee, na hiyo najua ndugu zangu watazamaji, kama hicho kitu wanakijua dua la mzee.
Bila shaka.
Hata tunaambiwa hata ukihamaki usije ukasema dua mbaya juu ya watoto, manake inaweza ikamdhuru.
Toto. Allahu akbar.
Lahdhat ghadab, ukiwa umehamaki unaweza ikakutoka neno au dua mbaya ikamdhuru kweli kweli, manake dua al-abawain mustajab, Katika dua zinakubaliwa bila shaka na wazee wakiwa wazee wema.
Kweli. Allahu akbar. Bila shaka. Naam.
Lakini mtu ndo hiyo jitihada ya nafsi na kuthibitisha na kujirakibisha. Yani katika kisa la Sayyidina Yusuf alayhi salam, watoto wake vitendo walivyofanya na ndugu yao mdogo.
Alayhi salam. Hapa anakusudia Nabiullah Yaqub alayhi salam. Hana.
Naam, Nabiyullah Yaqub alivyotokea ile kisa kumchukua ndugu yao, aliwaombea dua, iliishia kumwombea dua tu, Na akasema fa sabran jamil.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hiyo sabr labud minhu, Inabidi mtu
Ujizuie ghadhabu, elekeza maneno yako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hidayah.
ujizuie kwa sabr na Sahih.
Tena iwe subra, sio subra tu, subra sabrun jamil, yani subra njema, subra nzuri.
Naam, naam, naam. Sabrun jamil, sabrun na wewe uko radhi, si sabrun na wewe umekereka kwa ndani na unaombea vingine watoto wako.
Allahu akbar. Na kama unakataa takdiri za Allah zilizokuwa juu yako wewe kama ni mzazi.
Naam, naam, bimardhah, bitaslim, bitaslim tam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam,
Mitume bila shaka vile vile unajua katika maneno yao akhui Nasr, pamoja na kwa wao walikuwa wakiomba kupata kizazi chema. Dua hizi ziliwapelekea mitume wengine, kama tukija mfano ni mtihani kwa mzazi. Chukua mfano Nabiullahi Nuh alayhi salam.
naam.
Yani yeye tunasema sisi kama ni mtume nabiyun min al-anbiya, hatuwezi kabisa kumtuhumu Nabiyullahi Nuh alayhi salam kwamba hakuwa mlezi mzuri au hakuwa labda baba mzuri au hakuwa kadha, lakini tunazungumzia sala la hidayah hapa.
La abadan. Naam, abad, hasha, hasha. Sahih, hapo tena ni taslim fi nihaya, inna Allaha yahdi man yasha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hiyo qaida min alquran, tunarudia tena taasisi yetu na manhaji yetu yote yanarudia katika Qurani na Sunna.
Quran. Ndio.
Kwa hiyo hichi kitu we unakifanya ibada, kuwalea watoto kwa njia ya na mwelekeo ya Qurani na Sunna ni ibada, ni ibada.
Bila shaka.
Hiyo kaida ule wazee lazima wajianzie wenyewe, kama tulivyotaja taasisi yao wenyewe wajirakibishe, kama hapo tunafanya ibada, si natija biyadillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu ukiangalia Khwinaso vile vile swala la mfano kigezo ambacho ni wazazi wenyewe, kila anachokiona mtoto kwa mzazi wake mbele yake bila shaka atakifanya.
Naam, bila shaka.
Mzee akiwa ni msali, kusali, mtoto atasali.
Naam, aiwa,
Ndio maana unakuta katika nyumba mtoto ana kile kimsala chake kidogo, akimwona baba anasali naye anajirukuisha, anajisujudisha, ili mradi anapata mfano kwa nani?
bila, naam, naam,
Kwa baba au mama.
naam, bila shaka. Na hiyo kulea kwa vitendo, unamlea mtoto kwa vitendo.
Allahu akbar.
Na hii kujia hiyo sala, mie nimeishi katika nyumba wallahi alhamd,
Mashallah taala.
baba na mama wema, Mungu amrehemu mamangu na babangu alikuwa yu hai bado.
Mashallah taala. Amina. Naam.
Sikumbuki siku toka nilivyopata fahamu aliacha baba kunigongea mlango kuniamsha sala kabisa, na mpaka leo na kama juzi min lillahi alhamd nakamilisha mwaka 18 toka ndoa yangu, alhamdulillah, Mungu awabariki, na watoto watano, alhamdulillah, fadl min Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mashallah taala. Mashallah. Allah kubarikie. Amin. Mashallah taala. Allah kubarikie. Allah kubarikie. Allah kubarikie.
Lakini siku loa siku ile ile alfajiri, basi alingongea babangu kuniamsha alfajiri.
Sio kama Naso leo hanimuni siku ya furaha yake na
Leo ndo anaondoka na nini na milka yake na la Mpaka siku ya mwisho, wajibu yake
Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha.
wastabir alaiha.
Naam.
Nimeamka sikuamka, mie katika umri ile tena miaka 26, si masulia yake. Mie mtu mustaqil na mshakuwa mkubwa, na wacha hiyo kuoa pale na kitabu yangu ni balagh.
Allahu akbar. Mshakuwa mme wa. Naam.
Wacha hiyo kuoa ni kitu chingine.
Allahu akbar. Sahih.
Inshallah niko nyumbani mpaka miaka ya 40, lakini yeye aliadi wajibu yake mpaka siku ya mwisho.
Allah.
Alinigongea siku ya mwisho, ananiaga na ananiambia risala.
Allahu
Manake hiyo katika kitu anairudia mara kwa mara.
Mashallah taala.
Mzee Mas'ud bin Rashid Al-Ghaithi, Mungu amhifadhi.
Unaonaje haya maneno? Twende katika mapumziko mafupi ili mtazamaji apate hamu ya kuyasikia inshallah taala.
Naam. Inshallah, inshallah, barakallahu fik.
Mpendwa mtazamaji, tumefika nusu ya kipindi cha leo, bado akhi wetu mpendwa akhi Nasr Mas'ud bin Rashid Al-Ghaithi ana mengi ya kuyamimina hapa mbele yako, lakini pia usiache remote control isigeuze channel, baki na channel yako pendwa kabisa, channel Istiqama inayokupenda.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wafuatiliaji wapendwa kabisa wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama Swahili TV ambayo inakupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ndugu yetu mpendwa Nasr ibn Mas'ud bin Rashid Al-Ghaithi. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Umetunawirisha leo Sheikh.
Barakallahu fik. Nur nur.
Nimeipenda ibtisama.
Barakallahu fik. Ahsant, jazakallahu khair.
Akhi Nasr, kabla ya kipindi tulikuwa umewafikishia watazamaji kuhusu, ulikuwa ukimzungumzia mzee wako, na labda tutaendelea kuanzia hapo.
Naam. Naam, mimi nahisi kufikisha risala yote, barua yote au message yote kwa mifano inakuwa rahisi zaidi na hasa
Wanasema bilmithali yattadhihu almaqal.
naam, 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 bila shaka.
Naam.
Kwa hiyo nahisi inakuwa inarahisisha sana na hasa kwa hiyo Kiswahili changu na nachukua fursa hiyo kuomba msamaha watazamaji wetu.
Kiswahili chako kizuri kabisa.
Kwa hiyo yani naona hizi mifano itasaidia sana kufikisha barua yangu.
Ndio.
Tunarudia kwa hiyo mfano nilioishi mie mwenyewe na mzee wangu Mungu amhifadhi.
Ndio. Amin.
Kwa hiyo yeye alifanya wajibu wake alivyoombwa au alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu alayhi.
Ndio. Naam. Mwenyezi Mungu, naam.
Na hii ni amri na iko katika sunna na kaifata mpaka siku ya mwisho, na hii ina athari kubwa sana juu yangu na siwezi kuisahau.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio, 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 ndio. Naam.
Na kitu chingine nilikuwa naendelea kusema kama yeye ni wasia ya babake alivyoondoka Zanzibar
Mashaallah taala.
mwaka wa 1956, naam, kwenda kusoma Egypt.
1956.
Basi wasia yake ilikuwa sala thumma sala thumma sala, usiache sala yako.
Allah, usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, as-sala, naam, hakadha.
As-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Naam.
Hapo tunatazama kama wazee walitolea kwa manhaj, ndio maana athari yake inakuwa kubwa na thabit na thabit.
Ndio, ndio, ndio.
Usipofata inakuwa tena hawa nafsi, inakuwa
Matamanio ya nafsi.
kila mtu anafata anavyoona yeye sawa.
Allahu akbar.
Qad tusib wa qad tukhib, mingine utakosea na mingine utayapata sawa, lakini kupata manhaj mutakamil alokuumba kakuumba na kakupa kitabu na kakupa manhaj ya Mtume alayhi salatu wassalam kuyafata, na anayajua maslaha yako zaidi ya mtu yote mwingine.
Ndio. Allah. Naam. Subhanallah, hapa nimezingatia mimi yani subhanallah akhi Nasr, neno la babu.
Mzee Rashid Al-Ghaithi alipokuwa akimuhusia baba yetu Mas'ud alipokuwa anakwenda Egypt, na huenda lile neno lile lina athari mpaka kwa mtoto wako leo ambaye sio mjukuu, wanasema kitukutu cha babu, ambaye yani athari ya neno lile ambalo alizingatia mzee wako pia akalihamisha likaja kwako na wewe leo unawapa taaluma hiyo nani watoto wako.
Naam, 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 naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, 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 bila shak. Naam, naam,
Kwa hivyo manhaji misingi, wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mwema, babu yao.
bila shak, yani yaqinan hiyo athar na natija moja katika nyingi za resulti na tajruba, majaribio liyopata mie, moja katika nyingi hizo bifadl min Allah subhanahu wa ta'ala. Sitosema kwa nguvu zangu wala jitihada yangu, lakini tunaomba ikhlas katika hiyo amal, na hatutaki illa wajhi llah fi hadha al-amal.
Amin. Katika hili hili Akhi Nasir anapozungumzia swala la kulikubali hili la kwamba tutekeleze amri ya Allah na mtume wake kwa watoto wetu, ikiwa labda baba na mama wamelikubali itakwenda vizuri, lakini pia ikiwa baba huyu atapata labda tahadiyat, changamoto kupitia mke wake kama Nabiullahi Nuhu, Nabiullahi Lut alayhim assalam.
Naam, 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 naam. Subhanallah, mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana.
Ndio.
Kama wanavyosema Warabu, al-umm madrasa, madrasa.
Bila shaka mama ni shule.
Kwa hiyo ni muhimu sana wazee watawafikiane kwenye manhaji, na hiyo tunarudia katika taasis. Tangu ya kwanza mnakuwa taasis na manhaji yenu wadhih. Mkija mkafika katika pointi ikhtilaf na hii warad yanatokea.
Ndio.
Maana mtu ukizungumza na ndugu yako na rafiki yako mtaishia mtakuwa mnapingana katika masala fulani, lakini man alhakam, mnarudia wapi? Quran wa Sunna.
Allahu akbar.
Alhakam alfaisal, we na mkewe, we na hata mzee wako, hata na ndugu yako, hata na mtoto wako.
Aha.
Alfaisal farudduhu ila Allah.
Farudduhu wa rasulih. Naam.
Naam. Kwa hiyo ni kuna manhaj wadhih na ile misingi ni thabit na yana nguvu na yanakwenda vizuri, na kama nilivyosema haitaki kwenda kwa spidi mkakosea, lakini nataka iende qalilun mustamir khairun min kathirun munqati.
Ndio. Munqata. Naam.
Qiyasan ala hadha, kukisia mithali hiyo ni kutengeneza misingi yaliokuwa thabiti na kuyafata na kuyarudia Quran na Sunna bistimrar.
Naam. Naam.
Naam.
Kitu kingine akhi Nasir, bila shaka tumekuelewa vizuri kuanzia mwanzo wa kipindi hadi sasa, ya kwamba mzazi anatakiwa kwanza mwenyewe ajidhibiti katika mwelekeo wa Qur'an na Sunna, ajijengee mwenyewe misingi thabiti ambayo itakuwa ni mifano na kigezo kizuri kwa watoto wake.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa ikiwa tayari tumeshapata watoto ambao labda wameanza kuelekea katika njia iliyokuwa sahihi, vipi tutaweza kudhibiti na kutumia maisha yake ili tuhakikishe kwamba wanaendelea hivyo hivyo mpaka wanapooa kama alivyokuwa mzee wako?
Naam. Naam, hiyo kurudia ni tena tunazungumzia tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. As-salah hatumiliki kupata usalah na tuseme uhakika kama watoto wataendelea na wote katika njia na mwelekeo hayo, lakini we unajitahid, unafanya wajibu wako, unajitahid kwa kila unavyoweza, ibadatan na kupata yale result.
Njia sahihi.
Maana we unayafanya kwa yaqeen kama insha Allah result unayotegemea ndo utayapata, lakini hatuna nguvu wala uwezo, ni tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani wewe al-akhdhu bil asbab, mimi nitafanya sababu zote zile ambazo zitaniweka pazuri siku ya Kiyama.
Na bila shak, bila shak. Naam, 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 naam,
Allah mtukufu atapokuja kuniuliza, ya Nasir, ya Rashid, ulimlea mtoto wako kama ninavyotaka mimi?
sahih, sahih,
Utakuwa umelea, lakini kama itakuwa na mfano tumeutoa akhi Nasir, Nabiullah Nuh alayhi salam, hatuna shaka kama alikuwa ni mlezi mzuri, lakini mtoto hakupewa hidayah.
naam, naam, bila shak. Naam, na si peke yake Mtume alayhi salam Nuh alikuwa hakufanikiwa na kama tunaweza kusema na mtoto mwema. Amthila ya anbiya ni wengi katika Qur'ani, Na hiyo kitu hatumiliki sie, lakini sie tunaadi wajibu wetu.
Naam, ndio. Kwa hiyo kosa kubwa kabisa akhui Nasor, unapomtuhumu mzazi kupitia tabia za mtoto.
Bila shaka, bila shaka, bila ni
Huenda mzazi akawa amejipinda, amefanya jitihada kubwa katika kumlea, lakini taufiki au hidaya bado haijamfikia yule mtoto.
sahihi, ni min Allah, bila shaka ni mitihani mkubwa sana, lakini ni qaida alasasiya, misingi, ukijitahid una naam, ni qaida quraniya na sunan kauniya.
Misingi. Walladhina jahadu fina.
Si tutoe tena mifano ya dunia, masomo ikiwa skuli au university, college, asipojitahidi huyo mtoto ukamwamsha usiku alfajiri kusoma, kumwekea chakula, kumtengenezea hichi na hichi, ukamwekea chumba, na siku hizi usipomwekea laptop na internet hasomi.
Mazingira mazuri. Ndio.
Kwa hiyo yale yote unayatengeneza kwa mali yako na wakati yako na jitihada yako, unawakataza na wenzake wadogo wake wasimkere, unampa tunavyosema kwa Kiarabu jau almulaim, mazingira mazuri ili apate kusoma na kuleta resulti nzuri.
Mazingira mazuri.
Kwa hiyo hiyo ndio wajibu wako.
Nzuri na.
Baada ya hivyo wewe unakuwa una itminan, kama wewe ushaadi wajibu wako ushayafanya, walakin Qur'ani inasema wattaqullaha mastata'at.
Ndio, ndio, ndio. Naam, naam, naam. Na muogopeni Allah mtavoweza.
Naam. Kwa hiyo mtavyoweza, tafsiri ya baadhi alarifin walulama inakuwa alhadd al'a, yani nguvu zako zote, mastata'at, yani unavyoweza, limit yako unamaliza mpaka betri inaisha, hapo ndo inaitwa Lakini si nimejaribu, inatosha, nitamuumiza mtoto.
Allahu akbar. Safi. Hili toto halisikii nunda.
Basi nimejaribu mara tano, si kumwamsha alfajiri hakuamka, la.
La, la, la.
Na kitu katika mitihani tunaona ni shetani anaingia, yani anaweza akakwambia basi hapo inatosha, utakuja kumkosa mtoto, atakuja kupinga. Lakini hii ni manhaj Allah subhanahu wa ta'ala wa manhaj nabii alayhi salatu wasalam alivyotufundisha.
Kwa hivyo naam, naam.
Kwa hiyo haina tuseme choice ya tatu. Baada hiyo ni kufata na kufata na baada hivyo ni kufata.
Yani mtu pamoja na kuwa yeye anajitahidi kwa kadra almustataa kwamba ampe mazingira mazuri, asiache swala la kumfuatilia mtoto.
Naam.
Kwa mfano, unaweza kumwachia mtoto labda katika mazingira mazuri kabisa, yuko chumbani na labda iPad yake, vitabu vyake, kila kitu umempa ili apate kufanikiwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mtoto mara katika iPad yake kafungua ma website mengine ambayo hayahusiani kabisa na masomo yake. Kwa hivyo kama ni mzazi kudadisi labda naweza kusema au kufuatilia hili jambo karibu, hakikisha kwamba pamoja na mazingira haya hapotezi pesa zake bure, bali anamfuatilia mtoto kwa karibu, hakikisha kwamba anafanya vizuri pia.
Naam. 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 Bila shaka hayo tena yanaingiliana na ilmu uliyoyataja, ilmu ya dunia. Siku hizi kuna watu wenye taalamu wanatufundisha vipi kudeal na hali kama hizo, manake kesi kama hizo zitakuwepo katika nyumba zote bila shaka
Zote. Ndio.
manake hii ni tabia ya binadamu na ile kutamarrad tuseme na kutoka katika sharia na kujaribu kujinini yani kutafuta kitu kipya na kutoka katika sharia uliopewa au instruction au taujih, mwelekeo ya wazee ni kitu katika fitra ya binadamu.
Binadamu kujaribu kitu kipya. Na hapa tunarudi katika point ya muraqabati llahi taala, yani mzazi hayupo, je, Allah hayupo?
Hapo ndo katika taasisi, narudia tena hapa katika vitu muhimu sana katika taasisi,
Naam.
Asipopata mtoto taaluma nayo inaitwa kwa Kiarabu riqaba dhatia,
Mhm. Taaluma. Kujichunguza nimesimama wapi?
mwenyewe kujichunguza mwenyewe bila muraqib wala raqib.
Ndiyo. Mhm.
Anajua kama Allah subhanahu wa ta'ala alim wa raqib, na anamuona na anamsikiliza, na bila shaka hii ndio riqaba dhatia.
Mhm. Allahu akbar. Anamsikiliza, anamuona anafungua nini katika iPad yake. Allah.
Ukishafika katika taasisi namna hiyo, utakuwa wewe tena huna hajis na huna mushkila na huna tabu kumwachia mtoto akantalik mwenyewe akaendelea mwenyewe, ukampa masahat min alhurriya, ukampa space ya uhuru chumbani kwake, ana laptop, ana simu yake masaa mawili internet, unampa fursa ya kutafuta mambo ya dunia kitaalamu.
Mhm. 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 Ndiyo, ndiyo. Ya uhuru. Mhm. Mhm.
Manake leo maneno ya Sheikh wetu Abdullah bin Amir al-Aisari anasema, na yeye mtu mutakhasis katika mambo ya ulezi, tarbia na taasis, ni kumdhulumu mtoto leo ukija ukamnyima teknolojia ni kumdhulumu.
Anasema nini? Tarbia. Mm. Mhm. Allahu akbar.
Manake we unaweza kuimagine Sheikh Rashid, leo mtoto wako anakuwa
Mhm.
yani bila kutumia aya teknolojia yote, hajui kufungua laptop, hajui kutumia simu, hajui yani kutumia basic tuseme search katika Google, akatafuta information yote, atakubaliwa kazi yote?
Mhm. Hata siku moja.
Hamna.
Yani abaki leo na kalamu.
Leo kutokana na kazi za kauli shekhe, leo na kutokana na jaihat corona, hiyo mtihani tuliyopata, tunamwomba Mungu
Tafadhali. Mm. Aiondoshe.
aiondoshe insha Allah min al-umma na dunia nzima insha Allah,
Amin. Amin.
wama dhalika ala Allah biaziz.
Mhm.
Tumeona kama dunia yote iko katika internet, watu wote wanafanya kazi majumbani, kila kitu kinaendelea yani kutokea internet na communication na meeting yanakwenda yanaendelea, na skuli leo watoto wanasoma majumbani.
Naam. Naam. Mm. Manyumbani
Kwa hiyo itakuwa mtu unamdhulumu mtoto wako usipompa teknolojia. Lakini sasa kazi iliyoko riqaba, kufuatilia na kumfundisha kujifuatilia mwenyewe kama tulivyotaja sasa hivi.
kufuatilia. Allahu akbar. Mhm.
Kama ukishafika katika stage hii hapo unapata unavyoweza kusema ni shay min al-itminan,
Mhm. Aha, utapata utulivu wa nafsi.
utulivu wa nafsi. Kama huyu mtoto amefika marhala min al-mas'uliyya,
Mm, sina wasiwasi naye.
sina wasiwasi naye ila hadi ma, we humiliki kuipata hiyo 100%.
Sahih, sahih, hata siku moja.
Hiyo unaendelea na dua, manake hiyo mishwar ni mishwari refu sana na inataka subra kubwa sana na inataka uendelee nayo.
Mhm. Naam. Mhm.
Ni si kitu unakifanya unapata result yanaisha.
Pale pale.
Ni kama nilivyokutajia mfano wa mzee wetu Mas'ud bin Rashid al-Ghaithi, Mungu amhifadhi.
Amin.
Ni mpaka siku ya mwisho wajibu wake, na mpaka kesho nasaha yoyote inotakiwa kuambia mie ananipa nasaha na mie na yasoma na yaqaddir na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mzee mwema kama babangu, na ana ilmu ya kutosha ya kutusaidia sie kwenye maisha yetu, kwenye mambo mengi imetufaa sana.
Bado anaofanya. Naam. Mhm. Heshimu. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Alistiqama ni neema adhima jiddan, Sheikh Rashid.
Yani utulivu wa nafsi.
Utulivu nafsi, ala bidhikri llahi tatmainu alqulub.
Umetaja hapa tatmainu. Umetaja hapo katika maneno yako, labda umetaja lakini kwa haraka haraka tungeweza kidogo kuyazungumza kiupana kidogo.
Naam,
Labda umetaja kidogo ukasema na dua vile vile.
naam, Allahu akbar.
Yani katika dua ambazo yani mimi mwenyewe binafsi huwa napenda sana kuombea watoto wangu ni dua mbili.
Tafadhali.
Allahumma habbib ila auladi al-imana wazayyinhu fi qulubihim wakarrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alhum min ar-rashidin.
Allah. Naam,
Hii dua nasema naiomba sana.
naam, naam,
Kwa upande wa pili, Allahumma ya Ihfadh auladi min sharri kulli dhi sharrin wa mushir wa min sharri kulli hasidin idha hasad wa min sharri kulli haqidin idha haqad wa min sharri kulli dhi sharrin wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu nasiyatiha.
Naam.
Ni muhimu sana kuombea watoto dua.
Allahu akbar. Sana sana sana.
Dua tusiache kabisa. Akhi Nasr, mzazi, kwa kumalizia kipindi, lengo kubwa kabisa ambalo anatakiwa alifikie katika kuwalea watoto wake ni lengo gani?
Naam.
Hadaf ya kuwalea watoto wake, anataka apate nini?
Alkhalas, alghaya alkubra, lengo kubwa sana ni alkhalas min annar walfawz biljanna bifadlillah wa rahmatih.
Allahu akbar. Yeye na kizazi chake.
Naam. Sasa hii ndo alghaya alasma, lakini duniani alistimraria ni kuendelea katika mishwari hiyo, thabat alqulub, Allahumma thabbitna.
Bila shaka. Allah. Ndio.
Alistimraria.
Allah.
Tumeona watu wengi walidha billah wameporomoka Sheikh, baada istiqama, baada istiqama.
Allahu akbar. Allah. Ndio.
Kwa hiyo kurudia tena lithabat na kujisabirisha, na yote hii inakuja kwa almanhaj alkamil. Naam,
Kupata labda watakao kusaidia pia, kama ni marafiki, majirani, marafiki wa watoto wako.
sana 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 sana, bila shaka.
Na vile vile katika malezi, akhu Inas, kwa kumalizia kabisa, yani wewe unazungumzia unapolea watoto wako malezi ambayo yanakwenda sawasawa na sunna na sawasawa na Qur'ani tukufu.
Naam,
Bila shaka wewe unaujenga Uislamu. Tupate vijana ambao wanaotetea Uislamu, wanaotangaza Uislamu, wanatangaza sunna.
bila shaka, bila shaka. Na hiyo katika mitihani, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika muhkami kitabe, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'd adu illa almuttaqin.
Ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Allah,
Man almustathna?
almuttaqin watakao
Nano alikuwa hayumo katika wao adu illa almuttaqin.
wacha Mungu.
Innal mu'minina, innal mu'minuna ikhwa, innama almu'minuna ikhwa, innama almu'minuna ikhwa.
Innama almu'minuna ikhwa. Naam, bila shaka.
Kwa hiyo al-ukhuwa ipo katika imani, ipo katika imani, na hawa ndo walokuwa walotolewa katika al-udwan illa almuttaqin, illa almuttaqin.
Uadui. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo taqwa huwa al-ma'yar, inna akramakum inda Allahi atqakum, al-ma'yar huwa at-taqwa.
Atqakum. Jazakallah khair akhi Nasr. Najua una mengi ya kuyasema katika kipindi chetu cha leo, lakini pia mtazamaji atakutaraji labda utakuja katika vipindi vijavyo insha Allah taala kuendeleza haya ambayo uliyoyasema leo, yao ni mwongozo na fundisho kwa kila mzazi.
Barakallahu fikum. Barak
Mimi kusema kweli kwa leo nimepata faida iliyo kubwa kupitia wewe. Nafikiri labda mpendwa mtazamaji vile vile aniunga mkono kwamba Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ndio kila kitu. Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi kuwa bila Qur'an, na Qur'ani vile vile inaisisitiza kwamba tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam, atiu Allah wa atiu rasula.
Naam.
Kwa hiyo tuisome Qur'ani hasa katika upande wa malezi ambaye ndio kilio chetu katika kipindi cha leo, na tusome vile vile sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni baba, alikuwa ni mlezi, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni jirani, alikuwa anatuonesha njia ya kila kitu ili tupate kuokoka hapa duniani na tuishi maisha mema duniani na kesho akhera. Huyu alikuwa ndugu yetu Nasr ibn Mas'ud ibn Rashid ibn Mas'ud al-Ghaithy.
Barakallahu barakallahu fik, jazakallahu khair.
Barakallahu fikum. Tumefurahi sana kuwa nasi katika kipindi chetu.
Na mimi nimefurahi zaidi na kunipa fursa katika channel yenu Alistiqama Almubaraka biidhnillah, na kutupa fursa kuvunja kusema kweli udhaifu wetu na taksiri yetu katika da'wa na kutoa chochote kile walau bilqalil.
Naam. Naam.
Hatuna yo mengi ya kuwapa wenzetu watizamaji, walakin ni wajibu ya kila Muislamu, ni maslaki da'wa ni risala ya kila Muislamu anavyoweza.
La shaka. Muislam. Naam.
Na hapo inshallah nitaichukua kama ni bidaya biidhnillah, ni pala mahata ya channel ya kuanzia, na inshallah na kuahidi inshallah nitajirakibisha zaidi nipate kuendelee katika mishwari hiyo.
Inshallah taala. Naam. Upo vizuri tu. Inshallah taala. Hapa ni nyumbani akhi Nasr, karibu tena na tena.
Barakallahu fik. Jazakallah khair.
Na wewe mpendwa mtazamaji, baada ya kusikiliza vizuri na makini kabisa ndugu yetu mpendwa akhuna Nasr bin Rashid bin Mas'ud bin Rashid Mas'ud Al-Ghaithi alikuwa akimimina kuhusu malezi ya watoto. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine kipya kabisa cha Jukwaa la Istiqama, tusubiri kwa hamu kabisa, kuna mengi ya kusemwa katika kipindi hichi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi, hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fik.
Asante.
Jazakallah khair.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani